Karibu katika New Trending, tunazidi kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Moja kati ya jambo kubwa zaidi ambalo saizi linaendelea ni hiki hapa ambacho Diamond Platnumz kaweza kukifanya, ambapo moja kwa moja kaweza kuonyesha jinsi ambavyo yeye ni mkali wa fashion, lakini pia kaweza kuonyesha kwamba ukubwa wake. Yupo huko Marekani ambapo kaenda kwa ajili ya shughuli za kikazi, ambapo ni moja kati ya judge kwenye tamasha kubwa ambalo linaendelea huko. Yupo yeye pamoja na mastaa wakubwa wa hapa duniani. Sasa Diamond Platnumz katika mavazi ambayo kaweza kuyavalia, ambapo video pamoja na picha zimeweza kutrend kwelikweli kutokana na Diamond kupendeza. Sasa kuna mchanganuo ambao umeweza kutolewa katika ukurasa rasmi wa WCB, lakini pia kutoa rasmi juu ya gharama za mavazi yote kuanzia miwani, cheni, sweta lovaa, kofia hiyo ya juu ambayo ni kama mzula fulani hivi, lakini pia gharama ya buti na vitu vyote ni original kabisa, ambapo kwa dola za Kimarekani ukipiga jumla kuu inakuja kiasi cha dola za Kimarekani 265,259. Yaani ni vitu vya gharama kweli kweli. Sasa jumla hii kwa pesa ya Kitanzania hizi dola 265,000 ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 655, yani gharama ya mavazi ambayo Diamond Platnumz kaweza kuyavaa hapo kwa fedha ya Kitanzania milioni 600,055, ilikuwa inaelekea kabisa kwenye milioni 700. Sasa katika mchanganuo huu kwanza kuna hiyo miwani ni Prada original kabisa, yenyewe inauzwa dola 607. Lakini pia kuna huo mzula ama kofia hiyo ya juu kabisa ambayo aliovalia, hii inauzwa dola 285. Hilo jacket ambayo unaliona hapo ni LV original kabisa, lenyewe linauzwa dola 6,050. Lakini pia kuna suruali ambayo kaweza kuivalia hiyo ya leather, yenyewe ni original pia ni dola 1998. Kiatu hicho cha chini kabisa ni Balenciaga original kabisa dola 1995. Lakini pia kuna mkanda hapo dola 552. Kuna cheni ambayo imening'inizwa kwenye suruali hiyo inauzwa dola 3799. Sasa kilichokuja kuipa thamani zaidi mavazi haya yote ambayo unaona Diamond Platnumz kavaa ni hiyo cheni ya shingoni ambayo ni Wasafi cheni yenye thamani ya dola za Kimarekani 250,000. Sasa katika kiasi hiki ukija kupiga jumla kuu ndo unakuja kupata dola 265,000. Sasa hiki kiasi ukija kuconvert kwa rate ya dola kwa siku ya leo inakuja milioni 655 kwa pesa ya Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonyesha kabisa kwamba yeye anajijali, lakini pia anaishi na analinda brand yake kutokana pia na jina lake lilivyo na thamani yake ilivyo. Na vitu kama hivi vinamfanya yeye pia kutazamwa kwa umakini zaidi, na amekuwa akitrendi na watu mbalimbali pia kuzungumza sana mitandaoni, huku wengi wakiwa wameshtuka kwamba mtu inakuwaje anavaa vitu vya mwilini tu nguo, kwamba ikafika thamani ya mamilioni, yani milioni 600. Unaona kabisa kwamba ni kitu kikubwa kwelikweli. Sasa watu mbalimbali wamempongeza huyu mmoja katika kwamba nguo zangu zote kwenye kabati hazifiki gharama ya hilo koti moja. Mwingine naye katika kwamba unavaa pesa ya budget ya video za Harmonize. Mwingine naye katika kwamba mbona kama cheni sio bilioni hiyo. Haya, mwingine naye katika kwamba bro uza kitu ni azime mtaji. Mwingine naye katika kwamba umevaa mtaji wa mtu Kariakoo, ase kila kitu kinawezekana. Haya, mwingine naye kaweza kuandika kwamba du hatari kwelikweli.
Jamani, jamaa kavaa ghorofa kabisa hapo jamani, hiyo ni zaidi ya nyumba. Hapo anapata magari mangapi jamani? Diamond ulipofika sasa panatosha, tuache kidogo. Haya ni baadhi ya maoni kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz kaweza kuposti picha yake, lakini pia mchanganuo wa gharama zote upo hivyo, na anayemvalisha ni Noel, na Noel anajivunia kweli kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.